Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumepata fursa hapa ya kuwa na miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye msafara, alikuwa anawapa usaidizi RS Berkane. Tutamfahamu majina na atatueleza mchakato, namna ambavyo aliwapokea, maisha alikuwaje na mpaka leo hii ambapo bila shaka kibarua chake kinafikia mwisho. Kaka, vipi?
Kibarua kiishi mwisho bwana hiki. Hichi kibarua kinaendelea.
Kinaendelea kaka.
Kwa nini kiishe?
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Hassan Abedi.
Kaka, connection ya hiki ambacho umekifanya ilitokea wapi?
Hii imetokea kutokana na ubunifu wa kazi. Imetoka Simba moja kwa moja kutokana na ubunifu wa kazi.
Umetoka?
Imetoka Simba kutokana na ubunifu wa kazi. Yeah.
Ubunifu kwa namna gani? Hebu tufafanulie kidogo.
Si umeona mazingira tunavyopokea wageni wetu? Sio hawa watu wote, unaona tunavyopokea mwanzo mpaka mwisho na tunafanyia favor zote. Ingawa sisi tukienda nje hatupati kitu kama hicho. Lakini sisi tunakwenda kwa usawa kabisa. Ingawa kuna maneno yalipita nyuma, sijui amesifia usafiri na nini, hakuna kilichotokea. Ni waandishi wa habari tu ambao hawawezi kubalance habari. Habari inatakiwa ubalance. Ndio uandishi ulivyo. Mimi sio mwandishi lakini naelewa. Unachukua habari ya huku na huku unaweka pamoja alafu unatoa. Naam.
Una uwezo bila shaka wa kuzungumza Kiarabu?
Kidogo nazungumza.
Acha bwana.
Nakwambia, na ndio maana napata fursa hii.
Ulivyopokea, zipo taarifa kwamba walizuiwa airport kwa takriban masaa 5, 6 mpaka 7, kila mtu anazungumza kwake. Ukweli wa hili ukoje?
Hakuna ukweli wote. Kawaida hii ni timu kubwa, imekuja na ndege yao kubwa, ina watu karibia 200 na kitu. Sasa wewe unategemea wameshuka VIP watatoka wote pamoja? Huu uwanja wa Amani si tofauti na uwanja wetu wa Dar es Salaam. Amani wameshuka VIP, mhudumu ni mmoja tu. Sasa unategemea wangetoka hapo hapo? Ndege imetua saa 3, ingawa mwanzo walisema itatua saa 12. Tumekaa airport kuanzia saa 12 mpaka 3:30. Ndege imetua. Wanaujua usafiri wa ndege, ndege ikitua hakuna kutoka hapo hapo. Kuna mambo mengi mchakato unafanyika. Wafuatilia hata nje, sisi Morocco tulikaa karibia masaa 6 kule. Ni kitu cha kawaida. Sema nashangaa sana hatuna uzalendo. Nashangaa hatuna nini? Hatuna uzalendo ya.
Nini kinakusukuma kusema hivyo?
Kinanisukuma kwa sababu waandishi wa habari wa Tanzania ndio wanaofanya hivyo. Kama huyo alirusha juzi, mimi ndio nilopokea msafara mwanzo mpaka mwisho. Mimi gari yangu kawaida inakuwa ni ya mwisho kabisa. Sasa naweza ninao video gari ilitoka saa ngapi? Mtu anakuambia gari zimesusiwa au wamezuiwa. Sisi tuna uwezo wa kuwazuia. Hivi serikali inaweza kufanya utumbo namna hiyo? Hawa ni wageni, lazima tuwapokee. Hii ni heshima kubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Lazima ufuate procedure. Mtu huwezi ukatoka kama umekuja na daladala vile.
Hali ya hewa ya Morocco ni tofauti na hapa Zanzibar. Hapa Zanzibar inaonekana kuwa na joto. Haijawapa tabu kwa namna yoyote ile, maana umekuwa nao kwa karibu.
Ya, kwa tabu imewapa tabu. Tabu imewapa. Sababu kule ni baridi, huku ni joto. Tabu imewapa. Umeona? Sisi tumeanza mpira hali ni ya kawaida tu, lakini dakika kadhaa pale refa kanini kasimamisha ili wapate kupoza mashine zao. Kwa hiyo hali imewapa tabu kidogo ya.
Wana tabia za namna gani? Maana umekuwa nao kwa karibu karibu siku tatu. RS Berkane wako wanatofautisha na klabu zetu za Tanzania. Wakoje Berkane?
Wako vizuri, wanajituma. Kila kitu wanajituma, wanafundishwa na makocha ya kawaida kama tunavyofundisha sisi. Kikubwa ni kujituma. Akipokonya mpira unaona anavyofuata. Wakifuata mpira wanafuata kwa pamoja, wakirudi kwa pamoja. Kikubwa ni kujituma tu. Natakiwa hata sisi wachezaji wetu wajitume, sio anakata tamaa. Kwa mpira tunacheza vizuri lakini hatujitumi ile moja kwa moja. Inatakiwa tujitoe zaidi. Na hata washabiki pia tuwape support. Umeona wamekuja washabiki wachache lakini toka mwanzo wanashabikia, wanashangilia. Lakini sisi kidogo naona uzalendo umetushinda. Hapa tungesimama kama nchi, sio kama Simba. Yeah.
Naamini bila shaka familia itakupokea vizuri.
Yeah, itanipokea ingawa inauma sana. Yeah.
Inauma.
Inauma.
Lakini mfukoni uko vizuri.
Kama kawaida. Kabisa hiyo ipo.
Hivi ni dirhamu au ni nini?
Nani? Tunapokea dola bana.
Wao wanatoa dola.
Dola unatumia kokote ingawa kwa haitumiki, lakini sisi tunachukua dola. Lazima uchukue dola utembee nayo popote una, au sio?
Kazi ya siku tatu imekupa dola ngapi?
Sio kazi ya siku 3, kazi ya siku 5. Wewe usinichume umbea, inatosha kabisa. Maana hela hizi hazizungumzwi.
20,000, 30,000.
Chini hapo.
Bwana, una kipi cha kuambia? Pengine kuna watu wengine ambao wana ndoto ya kufanya kama hiki ambacho unakifanya wewe, kwa maana ya kupokea wageni, kusaidia watu wanavyokuja hiki, una kipi cha kuwatia moyo?
Kuwatia moyo kikubwa tu ni kuwa na uzalendo kwanza. Hata kama unampokea mpinzani, baki na ule utu wako ndani. Kama ni Simba baki kwa Simba, kama ni Yanga baki kwa Yanga. Ukimpokea mgeni mtreat kama mgeni, kama ninavyofanya mimi.
Nina mapenzi ya timu yangu, lakini napokea na hapa favor zote kwa sababu ni wageni. Hii ni kazi lazima, kwa sababu hata kwao tunakwenda. Sheria ya FIFA na kafu zote kwamba anapokuja timu pinzani lazima mwenyeji umpokee. Sasa hatuishi kwa chuki, ila sisi ndo tunapandikiza chuki wenyewe kwa wenyewe. Unaona?
Kuniambia ilivyoingia ile chuma ya kwanza ukashangilia kichini chini uko na Waarabu au.
Lazima niliwatoroka kidogo. Lazima ujibane. Lazima ujibane kidogo, lazima ujibane.
Mimi nashukuru sana kaka.
Nashukuru sana.
Na kila la heri.
Kabisa na mimi
Milango ya kheri ikafunguke zaidi na zaidi.
zaidi na tunashukuru sana.
Pengine msimu ujao watakuja sana hapa.
Kabisa kabisa watakuja tu, kikubwa tujikaze vizuri.
Bwana, shukrani kaka.
Asante sana.